Israeli ambaye ni Yakobo. Kwa nini tunajifunza kuhusu kutiwa nguvu za Mungu? Niwahi mbele kidogo ili tuweze kujua kwa nini tunajifunza kuhusu kutiwa nguvu za Mungu. Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai 1:13, samahani. Wakolosai 1:13 hadi ule mstari wa 19.
Neno la Kristo linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Twende kidogo taratibu. Naye ametuokoa katika nguvu.
Katika nguvu za giza,
Kwa nini?
akatuhamisha na kutuingiza
Ili akuhamishe na kukuingiza
katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye
ufalme wa mwana wa pendo lake. Yesu kama alivyokuwa, ili na wewe uwe kama yeye. Madaraka ya Yesu aliyokupa, kwa sababu ilitekwa, anakuhamisha, anakuhamisha. Ulikuwa mtu wa madeni, anakuhamisha kutoka kwenye madeni, alafu akuingize kwenye faida. Ulikuwa kwenye utasa, anakuhamisha kutoka kwenye utasa, uwe mwana, uwe mama wa watoto wengi. Anakuhamisha kutoka wapi? Anakuhamisha katika familia ya umaskini ili asimamishe utajiri pale ambako hapakuwepo utajiri. Anakuhamisha katika familia isiyokuwa na viongozi, alafu anakuingiza katika familia yenye viongozi watakaomiliki taifa. Anakuhamisha kutoka wapi? Kwenye taifa lililokuwa lina aibu, lakini anakuingiza kwenye taifa litakalosimamisha kusudi la Bwana. Why? Because you stay in your position effectively in the right time. Unatumika kwenye kusudi lako, kwenye eneo lako vizuri na kwenye muda unaotakiwa, kwa sababu hakuna kusudi lisilo na muda. Ukiona unateseka mahali na sio kusudi la Mungu, ama kimbia, toka upesi. Ukiona kwenu hawataki kutoka, toka, kimbia. Wakikuhitaji watembelee, wasalimie, mpaka harufu itakapojaa kwako, harufu ya manukato. Ikijaa harufu ya manukato ya nguvu za Mungu, rejea nyumbani. Mwanangu, mbona huko nyumbani? Natafuta kujazwa nguvu za Mungu, ninukie harufu ya manukato. Nikirudi mtajua mimi ni nani kwenu. Usione umechelewa, hujachelewa, ni kwamba hujafunguliwa. Ufahamu ukifunguliwa, hata kama alisimamishwa nani akuzuie? Lazima utapenya tu. Kwa nini? We ni rungu la Bwana, we ni upanga wa moto, we ni mshale ulionolewa, we ni mundu ya kupuria. Kwa hiyo wakisimama na upanga, unasimamisha upanga. Wakikaa mbali, unasimamisha mshale. Wakisogea karibu, wewe ni mkuki. Wakikaa karibu, wewe ni nyundo. Wakikaa karibu, wewe ni rungu la Bwana. Sanduku la nguvu za Mungu ina silaha zote. Ndio maana kwenye Waefeso akasema, jaza podo lako nini? Mishale, si ndio? Podo ni moyo wako. Podo la leo ni moyo wako. Mishale ya kwako ya leo ni neno la Mungu. Hilo neno likikaa, utampiga aliyoko Marekani anayekusumbua. Kwa nini? Unamwambia imeandikwa Isaya 57:19, amani amani na waumbia matunda ya midomo yenu, amani amani, aliye mbali na aliye karibu nitamponya. No difference. Uwe mbali uwe karibu, hakuna utofauti kiroho. Pataneni tu, pataneni tu. Aliyoko Australia Ukimpigia simu akasema leo tufunge mpaka familia yetu ibadilishwe, Mungu yuko katikati yenu, Tanzania na Australia. Anajua kuna kuhani Australia, kuna kuhani Tanzania. Wameungana wawili, wanachotaka nisimame katikati yao. Anavuta mishale ya huku, anavuta mishale ya huku, alafu ananyoshea kwenye engo. Hujajua Paulo hakupiga ngumi hewa. Paulo hakutumika kwa hasara. Paulo hakurusha mishale yake wapi? Alilenga shabaha. Na ndio maana anasemaje? Sikuja kujitaabisha kwenu, sikuja kuwataabisha. Anasuka, anafanyaje? Kwa sababu alijua kuna wakati wa njaa lazima ashibe kuhani wa Bwana. Ayubu 18 mstari wa 5 mpaka wa 21. Hapa ndio utajua ya kwamba unahitaji nguvu za Mungu na ndugu zako na familia yako. Maana kama ni mikono imefungwa, kama ni miguu imefungwa, kila kitu. Ayubu 18:5 mpaka 21. Hatusomi yote bali tutapitia kama njia.
Nasoma katika jina la Yesu. Naam, mwanga wa waovu utazimika, wala mwali wa moto wake hautang'aa. Mwanga hemani mwake itazimishwa, nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Hatua zake za nguvu zitasongwa, na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini. Kwani ametupwa katika wavu na miguu yake mwenyewe, naye huenda juu ya matanzi. Tanzi litamshika kisigino chake, na mtambo utamgwia.
Bwana asifiwe. Tutaangalia kimoja kimoja. Mwanga wa waovu utazimika. Maana yake nini? Nuru ulioivaa wakati hujatenda dhambi itadumu. Ukitenda dhambi inazimika. Mwanga wa biashara yako ukitenda dhambi, biashara, nuru iliyoko kwenye biashara inazima. Wateja kama walikuwa 20 wanapungua kimo. Ndio maana anasema mwanga wa waovu utazimika. Utasema nyota yangu imechafuka, imezimwa. Tafuta uso wa Bwana kila saa, atakutia nguvu. Ni kama taa inapowaka, iking'aa sana hawatasogelea, wala mwali wa moto wake hautang'aa. Mwali wa moto wako, maana yake hata ukiomba yale maombi hayajikiti kwenye kusudi husika, hayapenyi. Utaomba leo, utaomba kesho, lakini moto wa maombi yako haing'ai, haiwatishi maadui, haina mamlaka wala kusudi. Mwanga hemani mwake utakuwa giza. Hema yako ni ipi sasa hivi? Kibanda chako unaweza ukaifanya hema ya Bwana. Sasa mwanga wa hema yako itafanyaje ing'ae? Asubuhi nikiamka nasema neno, imeandikwa, nitabarikiwa niingiapo, wewe hema langu. Imeandikwa hivi, sitakiwi nitoke kwenye mlango huu bila sijabarikiwa. Unarudi tena kwenye kibanda chako, wewe kibanda, imeandikwa kinachotakiwa mwisho wa mwezi sio 200, sio faida ya 300. Inatakiwa wajue ya kwamba hata kwenye mboga Mungu yupo. Haujafundishwa kwamba Mungu anaviinua vitu vinyonge, aviaibishe vile vitu vyenye nguvu, vile vitu vidhaifu anavitia nguvu ili kuviaibisha vyenye nguvu. Kwa nini unadharau biashara yako ndogo? Unamdharau muuza karanga wakati wewe uko nyumbani huna chochote unachoingiza. Yupi mwenye akili?
Mwenye digrii aliyekataa kazi ya kuajiriwa wakati hana kibanda, au yule mwenye kibanda anayeuza, yupi msomi? Una digrii, umekaa nyumbani, umekataa mshahara wa 500,000 labda au 200,000, lakini mwenzako yuko pale ana kibanda anaingiza 20,000 kwa siku. Kwa mwezi shingapi? 600,000. Wewe mwenye digrii kwa mwezi, wazazi wanakulisha hawakulishi, hawajapoteza masomo, gharama kwenye masomo. Yupi afadhali? Anayeingiza 600,000 kwa kuingiza 20,000 kwenye kibanda, au aliyesoma chuo kikuu akabaki nyumbani? Elimu bila maarifa ya Mungu ni sifuri. Bora upewe kwanza hii akili, ujue kuzungusha 100 izae 1000 kuliko uwe na vyeti vingi. Sikorofishani na ninyi wasomi na kufungua ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu umetupwa katika wavu na miguu yako mwenyewe, naye huenda juu ya matanzi, huenda juu ya matanzi. Tanzi litamshika kisigino na mtambo utamguya. Umefichiwa tanzi chini na mtego umewekwa njiani. Matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Nguvu zake zitaliwa na njaa na msiba utakuwa tayari kwa kusita kwake. Umesita ikawa hivyo. Uliwi na njaa, si unaliwa na njaa. Sasa Luka 4, kwa sababu tunataka tutiwe nguvu za Mungu na kuweza kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu kiroho na kimwili kwenye nafasi zetu, tuangalie Luka 4 ule mstari ni wa 31.
Na soma katika jina la Yesu.
Amen.
Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
34, endelea.
Wakashangaa mno na mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza?
Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anafundisha, yale maneno yake yalikuwa na uwezo. Waliokuwa na pepo kule kwenye sinagogi wanaanza kusema, acha, tuna nini na wewe? Leo na wale walioko kwenu wakuone waseme, acha, usitusogelee, acha. Na kama wako mahali hapa mtaungua, mwache, watu wache. Kwa nini? Umevikwa nguvu, umevikwa nguvu. Hata kama ulikuwa huna nguvu, leo hii nguvu ya huo ugonjwa uliokuwa umekusumbua mahali hapa utoki, lazima upone, lazima upone. Walikutesa kwa sababu walikuwa na uhalali. Ilipofika saa 6 usiku, ndio huu mstari wa Ayubu 18 iliponijia, nikawa namuuliza Mungu, kwa nini ukitaka kupiga hatua narudishwa hivi? Kwa nini ukitaka kwenda hivi unarudishwa hivi? Ukisimama mahali ni kama vile kuna gundi kwenye miguu, ukitaka kwenda ni mzito. Akaniambia kwa sababu yuko adui ambaye